Mimi nadhani Yanga sijajua hata wanakitaka kitu gani, kwa sababu sioni sababu ya Pedro Gonçalves kuondolewa wakati huu. Of course watu wengine, mfano nikiwepo mimi, hata kabla ajawa mwajiriwa rasmi wa Yanga, wakati zikizungumza tetesi kwamba Yanga wanataka kumwajiri Gonçalves, mimi binafsi nilipinga, nikasema sio type ya timu kama Yanga kwenda kuipa mafanikio Yanga kwa sasa, kwa sababu ya kariba yake na timu ambazo alikuwa anafundisha timu za taifa. Ukiangalia ni watu wa mwanzo kabisa, bila shaka na mwewe unakumbuka tulizungumza kabla wenyewe hawajampa hata mkataba wenyewe, ni tetesi zinazungumzwa, siko kwenye mazungumzo. Kuangalia maprofile yake akasema huyu ni mchezaji, ni kocha mzuri, lakini sio kwa level ya Yanga atoke kwenye timu za taifa hajafundisha timu za Yanga. Si unanielewa? Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Mpaka sasa sababu za Yanga kumfukuza Pedro Gonçalves hawezi kuziandika na hawajaziandika. Unajua kuna wakati ambapo ukimfukuza mkeo, sawa, nyumbani, ukimfukuza mkeo nyumbani unakuwa na sababu za kuiambia hata jamii kwa nini nimemfukuza. Lakini ukimfukuza mkeo bila sababu zozote ambazo jamii inaweza kukuelewa, kwanza wanaweza kukuona kama we kama azimu, watu hawakuelewi kwa nini umemfukuza.
Lakini nakumbuka kuna kikao kilikao wakazungumza kwamba kuna namna kwenye masuala ya mifumo, muundo wa uchezaji kama hayuko sawa, haendani na klabu ya Yanga, kama unakumbuka vizuri.
Nalikumbuka na hoja hizo kwangu ni dhaifu, unajua. Mimi nasema hoja dhaifu kwa sababu ukisema mifumo ya Yanga haiendani na kocha, yani kocha haendani na mifumo ya Yanga. Yanga kwanza ana mifumo gani ambayo wao wanaendana nayo?
Direct football
Kama direct football ndo walikuwa anacheza na alikuwa anacheza hybrid football, si ndio? Kwa sababu unacheza pasi fupi, then ukiona kuna nafasi unapiga mipira mirefu unaenda kushambulia, ni hybrid. Yanga wanatumia mfumo gani? Lakini ukiniambia kwamba Yanga wanasema kocha aendane na mifumo yao, aliyeenda kumwajiri huyu kocha ni nani? Kwanza huyo ndio unatakiwa aanze kuwajibika. Aliyeenda kufanya nini? Kumwajiri kocha.
ni uongozi bwana.
Yaani sijui ni nani ambaye kamwajiri huyu kocha.
Ah, ndugu yangu, taja basi, sijakuzoea hivyo.
Nisikize basi, sikiza basi hoja, sikiza basi hoja. Alienda kumwajiri kocha ni nani? Kama ni kamati, hiyo kamati haifai. Kama kuna mtu alienda kumwajiri nani? Kocha wa Yanga. Kama ni kamati, kamati hiyo inatakiwa ivunjwe, haifai. Kama ni kiongozi mmoja alienda kumwajiri yeye ni kwa nguvu zake mwenyewe akaenda kumwajiri kocha Pedro Gonçalves, akasema bwana njoo ufanye kazi Yanga. Hiyo kazi aachane nayo, haimfai. Kwa sababu gani? Haiwezekani ukaenda kumwajiri mtu ambaye umjue anakuja kufanya kazi gani na yeye ana uwezo gani wa kufanya hiyo kazi. Si kama nielewa vizuri. Kwa sababu hata kipindi hiki wanamuondoa Pedro Gonçalves hajafungwa. Kwani
Mechi moja.
Yanga iliandikiwa kwamba utashinda mechi zote goli 3 10 10 ngapi ziliandikiwa hivyo? Ushindi wowote ni wa heshima kwenye mpira wa miguu. Usikute hata Real Madrid wangekuja kucheza na KMC wangetoka labda 1-1 au wangefungwa KMC goli 1. Elewa, duniani kote matokeo lazima yaheshimiwe. Kocha anaondoka akiwa shujaa. Pedro Gonçalves anaondoka Tanzania ndani ya kazi ya Yanga akiwa shujaa. Unajua Yanga ni kama wanawatengenezea nisikize kwanza.
Lugano hata
Yanga ni kama wanawatengenezea makocha maprofile mazuri, ila wenyewe bila kujua. Unajua kama kazini ukiondoka na fedhea, si ndio? Umefungwa mechi labda 5 mfululizo, hiyo ukienda sehemu una biashara. Lakini umeondoka kazini unatengeza faida kwenye kampuni, na kila mmoja anaona faida kwenye kampuni. Unajua watu wanaanza kujiuliza, sasa huyu mbona ametengeza faida? Kwa nini wanamuondoa? Si unanielewa? Yanga wana sababu gani ya kumuondoa Pedro Gonçalves kipindi hiki ambacho kwanza Yanga iko katika hatua nzuri ya kutetea ubingwa wake. Yanga ambayo imetoka kucheza michezo zaidi ya 40 sasa hivi, inafikia 40 sasa hivi, unbeaten. Kocha Pedro Gonçalves kwenye ligi hajafungwa. Si unanielewa vizuri? Kwenye ligi hajafungwa, ametoka sare. Sare zake ni 5. Sare zake ni kwa sababu Yanga wana sare size ya 6.
Sare 5, si ndio? Lakini hajafungwa mechi yoyote. Unajua kuna hoja zingine ukikaa unaacha kumuona kama Pedro Gonçalves sio kocha mzuri. Kwa sababu gani? Kwanza angalia timu ambayo imesajiliwa ya Yanga ina wachezaji wa aina gani?
Kwamba uongozi ulimsajilia Pedro wachezaji ambao hawana hadhi kubwa, kama sio quality nzuri,
Ukiangalia alishai kuzungumza Tarimba Abbas, sawa, kiongozi mkubwa ndani ya Yanga, akasema usajili wa sasa hivi haukuwa usajili mzuri. Akaja kuzungumza mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, akwambia miaka misimu mitatu iliyopita akiwepo Yanga walikuwa bora kuliko sasa.
ilikuwa bora zaidi.
Maana yake usajili wa sasa hivi umefeli. Kwa hiyo unataka kumbebesha lawama Pedro Gonçalves kwenye usajili ambao mmemfelisha. Si kama unanielewa vizuri.
Ni kama wamemtupia lawama tu hivi.
Hizo lawama ambazo namtupia Pedro Gonçalves, kwanza waanze wao kama viongozi. Nani ambaye alisajili wachezaji ambao wamefeli?
Lakini si anajulikana Lugano.
Anajulikana nani?
Anayesajili ni engineer na taarifa zinatokaga hivyo.
Sasa nikwambie, ngoja nikwambie, anayesajili ni engineer. Wewe ndo unasema hivyo.
Taarifa zinasemaga hivyo.
Lakini siku za hivi karibuni alitoka Ally Kamwe akaanza kusema tunataka engineer arudi kwenye kusajili, wakati sisi tulikuwa tunamuona ndiye ambaye anaenda kusajili.
Akakataa.
Anasema kuna kamati ambayo ilikuwa inasajili, kuna kamati ambayo ilikuwa inasajili, sasa wanataka engineer arudi akasajili mwenyewe. Ina maana wewe ulikuwa unayaona yakifanyika na engineer, wao wenyewe official wamesema engineer hahusiki. Sasa wao unasemaje anahusika engineer? Engineer kwenye hili Yanga wamesema kwamba hahusiki. Sasa anayehusika wamtoe hadharani, wamtoe kafara kwamba wewe ndio ambaye unaifanya Yanga kwa hivi.
Wewe ngoja.
Kwa sababu hata huyu ambaye alienda kusajili, si ndio? Usajili pia ni gambling. Si umeelewa? Usajili nini?
Gambling.
Ni gambling.
Kamari.
Yaani ni kama kamari. Kwa hiyo sasa kama umefanya kamari haijatokea, maana yake ni kwenda kujisaisha. Umeelewa? Na kujua kosa limefanyika wapi. Ndio maana tunarudi, mimi binafsi sioni kama Yanga yale makosa aliyoyafanya, kama hakuna klabu yote kubwa ambayo haijawahi kufanya. Ishawahi kufanya Chelsea, ishawahi kufanya Arsenal, washa kufanya Manchester, wamesajili wachezaji wengi bado haikukliki. Umenielewa? Kwa timu yoyote kubwa inaweza ikatokea. Sasa unapokuja kumfukuza kocha amefanya vizuri, yani mpaka hivi Yanga wana nafasi na asilimia 99 ya kuchukua ubingwa chini ya Pedro Gonçalves. Umeelewa? Wao wanaangalia kwa upande wa kocha, hawaangalii wao wameteleza sehemu gani, wao wamekosea kitu gani. Ndio maana nasema kwa hiki cha kocha ambacho wamemtimua, inatakiwa waende warudi nyuma waangalie makosa yao yako wapi kwenye usajili, lakini pia hata wale ambao wanaenda kumwajiri huyu kocha.
Wenyewe wanakuambia
Unajua katika maneno ambayo hayakustahili Yanga wayaseme ni swala la kocha aendani na mfumo wetu. Yaani Yanga ni kujivunjia heshima, ni kujivua nguo, ni kujidhalilisha, kwa sababu yule mtu ambaye alienda kumsajili mchezaji, kumwajiri ukocha, maana yake ni nini?
wamejivua nguo.
Alikuwa ajue anaenda kumwajiri kocha wa aina gani. Si unanielewa? Hapo ni kujivua nguo. Bora wangesema tunataka tu tufanye mabadiliko ya benchi la ufundi. Mabadiliko yanaruhusiwa. Inawezekana kocha alishindwa kuhimili kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, si unaelewa? Yaani maana yake heshima ya kocha imeteteleka. Wachezaji wamheshimu, labda kocha aongee vizuri na uongozi. Vyote vinaweza katokea. Lakini ukiniambia kwamba kocha aendani na mfumo wa uchezeshaji wetu, huko ni kujivua nguo, ni kujidhalilisha. Moja kati ya vitu ambavyo Yanga itakiwa visimamie, waangalie usajili wao ulikuwa sawa sawa, ulikuwa proper. Kumbe kocha tumemletea wachezaji ambao hawawezi kumsaidia. Pengine wangerudi kwamba kocha, tulikupa nafasi ya wachezaji wangapi? Wawili wasajili. Umetuletea mabomu, umetuletea Depu ambaye ulituaminisha kwamba ni mchezaji mzuri, lakini Depu angewahukumu kwenye namba, si ndio? Hawezi kupa majukumu mengi Depu, lakini namba anahukumu Yanga.
Buba.
Angekuja angesema bwana, ulituambia kuna mchezaji ambaye ni winga hatari sana Buba, wanachama wanamkataa, ulituletea wewe, si ndio?
Ndio.
Hapo anaweza akahukumiwa kwa hao watu wawili tu.
Lakini kikosi kizima kina wachezaji Abuba na Depu. Kama ni kikosi kizima kiko hovyo, maana yake ni nini? Kocha ana sababu kubwa sana ya kuwajibika kuliko kuwajibika kwa yule ambaye alienda kumuita kocha na pia kuajiri nini? Kusajili wachezaji. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, ni shida kwa Yanga. Hiki wanachokifanya ni aibu kwao wenyewe na aibu kama kuna kamati, yani kilichofanyika kwanza ni kama kumpiga chura teke yule pale Pedro Gonçalves. Kwanza watu wataanza kufuatilia kwa nini kafukuzwa. Wataona timu inalalamikia ina usajili mzuri, lakini ni kocha ambaye anairudisha timu kwenye ubingwa. Wataenda kupata timu.
Hii inatoa.